Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira wa ba'd. Ndugu zangu, tukiendelea kuelimishana katika suala zima la i'tikaf, leo insha Allah tutaangalia aqsam za i'tikaf, vigawanyo vya i'tikaf. Lazima tuelewe ndugu yangu, ibada yoyote unayoifanya lazima uwe na elimu nayo, ili upate imani ya kwamba ninachokifanya nakifanya kwa njia sawa na malipo yake nitakuja kuyapata kiukamilifu. Leo insha Allah tutaangazia ni aina ngapi za i'tikaf. Yanqasimu al-i'tikaf ila wajib wa masnun. Lazima ujue ndugu yangu unayenisikiliza kwamba i'tikaf imegawanyika vigawanyo viwili. Kuna i'tikaf ya wajib na kuna i'tikaf ya masnun ambayo ni ya sunna. I'tikaf ya wajib ni ipi? I'tikaf ya wajib ma aujabahu almar'u ala nafsihi, ni ile ambayo amejiwajibishia yeye mtu juu ya nafsi yake. Kwa lipi? Binadhiri, kwa kuweka nadhiri. Yani ukawa umejiwekea nadhiri kwamba mimi nikipata kitu fulani insha Allah nitafanya i'tikaf, au nikifanya kadha wa kadha nitafanya i'tikaf. Hiyo ni ma aujabahu linafsihi, yani ni lile jambo ambalo yeye amejiwajibisha yeye binafsi mtu. Wa masnun ma tatawwa bihi almuslim taqarruban ila Allah, ni ile ambayo amekusudia Muislamu kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ma tatawwa ay ma qasadahu almuslim, ni ile ambayo Muislamu ameikusudia kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa iqtidaan birrasuli sallallahu alayhi wasallam, na kule kumuiga au kwa kumfuata Mtume, rehma na amani zimwendee, kwa sababu yeye ndio kudwa na yeye ni mtu ambaye alikuwa akifanya i'tikaf. Wa yataakkad fi al-ashri al-awakhir min Ramadhani, akawa ni mwenye kuitilia mkazo na kuipa kipaumbele katika lile kumi la mwisho na mwisho wa Ramadhani. Lazima uelewe ndugu yangu Muislamu, i'tikaf ina muda wake maalum. Zamanul i'tikaf, zama za kufanya i'tikaf ni zipi? Kana Nabii sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume wa Allah rehma na amani zimwende yeye, idha arada an ya'takifa, alipokuwa anataka kufanya i'tikaf. Rasulu sallallahu alayhi wasallam alipokuwa anataka kufanya i'tikaf, salla alfajra, alikuwa akiswali alfajiri, thumma dakhala ila mu'takifihi, kisha anaingia sehemu ya kufanya i'tikafu yake. Hadith mutafaqun alayhi. Ina maana ndugu yangu Muislamu, hapa kulingamana na hadithi hii, ina maana i'tikafu inaanza wakati wa alfajiri. Yani ukishaswali alfajiri usitoke tena msikitini, ubaki uwe ni mwenye kufanya i'tikaf kama Mtume alivyokuwa akifanya katika hadithi ilivyoelezea. Insha Allah tutaishia hapa kwa leo na tutaendelea kuangaziana na kuelimishana pole pole katika masala yanayohusu itikaf. Mtu akifanya itikaf anafaa awe vipi, yale yanayompasa kufanya akiwa kwenye itikaf na yale ambayo yafai kuyafanya akiwa ndani ya itikaf. Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Ahsantum wa jazakumullahu khaira.
I feel so alive, it's like my soul